Roho asema hivi, sikia, Yesu alichokuwa anafundisha hapa duniani ili mwanadamu uweze kufanikiwa katika Mungu, alikuwa anafundisha ili wewe urudi kwenye uwezo wako, kwenye ile hekima, uweza na neema na ufahamu na kila ambacho mbingu zinakitaka uwe nacho. Hicho ndicho Yesu alichokuwa amekuja kukileta hapa duniani. Alikuja kuleta tuwe na uwezo wa maarifa, kisha tuwe na utere. Alikuja kuleta hekima ili hekima iweko nyingi. Alikuja kuleta uwezo wa kuelewa ili tuwe na uelewa wa mambo yasiyoonekana, ili kwamba imani inapokuwa inayangoja yasiyoonekana tuwe tunayaona kabla tujayapokea. Imani inapokuwa inayatafasiri mambo yatarajiwayo ili tuwe na hakika kwamba yatatokea. Kwa hiyo tunapokuwa tunaishi, tunakuwa hatuishi kwa yale tunayatazama, tunakuwa hatuishi kwa yale tuliokuwa nayo mkononi. Tunakuwa tunayaona yale yasiyoonekana ili kwamba tunakuwa tunaishi kana kwamba yamekuwepo, lakini kumbe bado hajatokea. Hicho ndicho Yesu anachokitaka. Kwa hiyo kama watu wamekwama kuyasubiri na kuyaelewa na kuyaona yasiyoonekana, cheki walivyoenda, wamejikuta wameshika yanayoshikika. Yesu alipowaendea, walipokwenda mbele yake, akawaambia, tazama, mnasumbukia ya kesho, ya kesho itajisumbukia yenyewe. Mnapokuja kuniomba yanayoshikika, hayo yamebeba maovu, yatosha kwa siku maovu yake. Maana yake mlielewa vibaya, mkapokea vibaya, mkaamini vibaya, mkakwama vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha tena kwa siku nyingine. Luka 24. Luka 24 mstari wa 13 unasema hivi: Tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa mbili. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnavyosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata hujui yaliyotukia humo siku hizi? Bwana Yesu asifiwe. Alafu angalia mstari wa 45 unasema hivi: kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikila pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa Na katika manabii na Zaburi. 45. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanauliza hiki kinachosikika kwamba sasa tuombeje? Watu wanauliza hiki wanachosikia, sasa tuombeje? Sasa mimi kabla sijakwambia tuombeje, nakwambia hivi, lazima ujue unaomba nini kabla hujajua namna ya kuomba. Lazima ujue unachopaswa kuomba. Ukishajua unachopaswa kuomba, ndipo utakapojua uombeje. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile nilisema hivi, Yesu alisema tafuteni kwanza ufalme. Halafu tukaona ufalme uko ndani. Ufalme uko ndani ya mtu, kila aliyemwamini Yesu, ufalme uko ndani yake. Sasa kama ufalme uko ndani ya watu, kwa nini wako hivi? Hawapati faida za ufalme? Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alisema ufalme wa Mungu uko ndani yenu, ukisoma Luka sura ya 17 mstari wa 20, ngoja nirudie, unasema hivi: na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule. Kwa maana tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Sasa kwa nini hatujui kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yetu? Hilo ni jambo la kwanza, kwa sababu kama ufalme uko ndani, maana yake ule ufalme umekuja na haki ya Mungu. Ule ufalme umekuja na ile haki ya Mungu, Ya kukupa nafasi ya kuishi. Kuishi. Ninaposema kuishi, simaanishi kuamka asubuhi na jua kuzama, simaanishi hicho. Biblia inaposema kuishi, maana yake ni kuwa na kile unakihitaji muda huo. Shetani alimwambia Yesu hivi, kula ili uishi. Kwa nini? Maana njaa imekutawala. Kwa hiyo akaonyesha hivi, watu wakikumbwa na njaa wana hatari ya kutokuishi. Kwa hiyo wana njaa ila wanaishi. Sasa Yesu akaonyesha kuishi ni kwingine, ni kwingine. Sasa mimi siko huko, tutakuja tuone siku nyingine. Leo niko kwa nini watu hawauoni ufalme ikiwa uko ndani yetu? Ndio niko hapo. Leo ni jambo la tatu hili. La tatu, sijui kama la tatu, la tatu au la pili, la tatu. Kama nimekosea utanisahihisha. Katika mambo kule tulikoanzia, mtu akisikia, si umeelewa? Sasa kwa nini ufalme uko ndani ya Wakristo lakini hawauoni ule ufalme? Sasa ni kitu gani kimezuia kutokuona ufalme uliowekwa ndani ya mtu? Kwa hiyo jambo la kwanza, ufalme wa Mungu ulifungwa kwenye akili za mtu ili anaposikia akili yake iwe na uwezo wa kupokea, ili moyo uweze kutafasiri ndani yake ulimo ufahamu. Narudia tena, Mungu akitaka kuja ndani ya mtu haji kwenye akili, anakuja kwenye moyo, ndo anakuja huko. Lakini akitaka umiliki, ili moyo wako ujazwe utele wa mbinguni, ni lazima akili ziwe na uwezo wa kufasiri unaoyasikia, Ili moyo wako ukufafanulie na kukuelimisha unachosikia. Tutaelewana tu. Nasema hivi, ili ujue nini unapaswa kuomba. Narudia tena, nasema hivi, ufalme wa Mungu, ufalme wake alisema uko ndani yenu. Sasa ule ufalme umefungamanishwa na akili za Mungu ndani ya mtu, ili anaposikia awe na uwezo wa kuelewa anachosikia, ili akipokee kimzalie matokeo anayoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni pagumu, lakini utaelewa tu. Ngoja nirudie tena. Napenda kurudia kurudia kwa sababu ni kitu kigeni hiki. Ni kitu kigeni sana kwa watu. Sasa kabla sijarudia, ngoja nikuonyeshe, nikupeleke hapa. Unaweza ukanielewa kidogo. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza, sio ya pili, samahani. Kinachowakwamisha watu ni akili zao jinsi zinavyotafasiri mambo yanayoonekana na kusikika. Ngoja tusome hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 28 unasema hivi: tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili aviaibishe vilivyoko. Halafu anaendelea kusema ule mstari wa 29, mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, bali kwa yeye ninyi mpate kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokanayo kwa Mungu, itokayo kwa Mungu, na haki na utukufu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Sasa aonaye maana yake anaendana na kusikia. Watasikia hawataelewa, watatazama hawataona. Okay.
Hiyo watakavyokuwa wanatazama, wametazama ni kwa sababu ndivyo walivyosikia wakatazama. Sasa angalia ule mstari, kwa kuwa kama umeelewa, kungoja nikurudishe ule mstari wa 24. Ule mstari wa 24 unasema, bali kwao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani na Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Alafu 26, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo waitwao walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu vidhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, anasema hivi ule mstari wa 21, kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno lihubiriwalo, linalohubiriwa. Kwa maana okay. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa kwa Wayunani. Halafu angalia, kama aliyachagua mambo manyonge, Biblia inasema hivi, atazikataa akili wenye akili. Kwa hiyo kuna wenye akili halafu akazikataa. Halafu yeye anawatafuta wenye akili ili waweze kuendana naye. Sasa Biblia inasema hivi, angalia sasa, turudi tulikoanzia. Yesu alikuwa anajulikana kwa taifa zima la Israeli na mataifa jirani yaliyozunguka Israeli. Tuko sawa sawa? Okay. Alipokufa watu wakajua kabisa Yesu amekufa. Ili unielewe ninakokwenda sasa, nikiendelea kukaa huku hutanielewa vizuri. Sasa ngoja nirudi nilikoanzia. Alipokufa walimjua sura yake, muonekano, walimjua. Tuko vizuri? Okay. Alipofufuka Hakufufukia duniani, alifufukia ndani ya ufalme wa Mungu. Narudia, nasema hivi, alipokufa alifia duniani. Ndiyo maana alipokufa wakawa wanamuona amekufa kabisa, ameshikwa, ameshikika. Na alipokufa mwili wake wakaubeba, wakaupeleka kwenye kaburi, wakaufunika na sanda. Sasa cheki, alipofufuka akawa haonekani, ila yuko kwenye dunia, ila haonekani. Kwa hiyo kilichozuia wasimuone ni akili zilivyokuwa zimeelewa, sivyo ndivyo alivyokuwa anataka waelewe. Nasema hivi, angalia hapa, angalia hapa. Luka sura 24 mstari wa 13. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia, macho yao yakafumbwa. Yalipofumbwa na akili zikafungwa. Nasema hivi, walimtambua kuwa ni Yesu, kuwa ni Yesu. Tuko sawa sawa? Lakini hawakuelewa kile walichokuwa wanakisikia. Maana kuelewa kwao kulihitajika akili zenye uwezo wa Mungu ndani yao ili waelewe alichokuwa nakisema. La kwanza. La pili, walihitaji uwezo wa kuona ili wamtambue wanayetembea naye ndiyo yeye. Sasa sikia, alipowasogelea akakuta wanazungumza habari za Yesu, lakini Wako kwenye mshangao, kwa nini amekufa? Nasema hivi, unisikilize vizuri, narudia tena. Kwa nini aliwafunika macho? Kwa nini aliwafunika macho? Aliwafunika macho ili akili azifungue kwanza. Akili. Angalia walivyokuwa wanazungumza, ili unielewe ninachokisema. Ule mstari wa 17 unasema, akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata hujui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu na makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Sasa sikia, wakati wanamuona hawakuelewa kilichomleta. Jambo la kwanza. La pili, hawakupokea alichokuwa anakitaka wakipokee baada ya yeye kumaliza kile kilichomleta. Na nisikie ninachokisema, nasema hivi, hawa watu walimjua Yesu ni nani. Ni mtu mkuu, nabii mwenye uwezo wa kunena na mwenye uwezo wa kuongea, mwenye mamlaka. Kwa hiyo wakashika ukuu wake, wakashika na uwezo wake wa kunena, wakashika na utendaji wake. Tuko sawa sawa? Sangalia. Lakini hawakuelewa alichokuwa ananena kuhusu yeye. Hilo ni jambo la kwanza. Wakakosa kupokea alichokuwa anawaachilia kwa sababu hawajaelewa. Tunaenda sawa sawa? Nasema hivi, watu wameshika sana uwezo wa Yesu, wanaujua vizuri. Wameshika sana utendaji wa Yesu ulivyo, wanauelewa vizuri. Wameshika matokeo ya Yesu anayofanya. Wakaelewa hivyo, wakaenda hivyo, wakakwama. Unanielewa vizuri ninachokisema? Nasema hivi, Watu wengi sana wanaelewa Yesu ni nani, wanaelewa na wamesikia uwezo wa Yesu ulivyo, nguvu zake na utendaji wake, mamlaka alionayo. Kwa hiyo watu wameenda jinsi walivyoelewa na jinsi walivyoona. Walipofika mahali wakakwama, wakachoka kumtafuta. Sasa hawa watu waliokuwa wanaenda Emau walikuwa wanaelewa Yesu ni nani, ni nabii, ni mtu mwenye uwezo, ni mtu mkuu. Sikia, hawakuelewa alichokuwa anakisema. Kwa nini? Maana alichokuwa anakisema kilikuwa kimeambatana na uelewa wa mbinguni, halafu kilihitaji akili ya mbinguni kukielewa anachokisema, ili alipojisogeza waweze kumuona kwamba ndo huyu leo amefufuka. Saona, alipojisogeza wakafichwa wasimuone. Sasa kwa nini? Maana hawakupokea alichokuwa anakisema, kwa sababu uelewa wao ulipishana na usikivu wao walivyokuwa wanasikia, ukapishana na kuona kwao walivyokuwa wanamuona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wametembea naye hawajaelewa huyu ni nani, kwa mpaka wakawa wanamuonea hasira. Akataka kuwasaidia. Angalia ule mstari wa 45 unasema hivi, ngoja nianzie ule mstari wa 41 unasema, basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikila pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Sikia, akiwa na wale ndugu aliomba mkate. Bwana Yesu asifiwe. Akawapa, wakashukuru, wakala. Biblia inasema wakafumbuliwa macho yao, wakamtambua kuwa Yesu ni nani. Tunaenda sawa sawa. Walipofika, alipomaliza akatoweka. Alipotoweka waliulizana maswali, kwani mioyo yetu hata haikuwaka? Ina maana mioyo yetu haikuwaka? Maanake walijiuliza sana.
Angalia ule mstari wa 24 na 25 unasema, na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona hivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. 25 Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa na manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamsihi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa walipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Sasa angalia 32 nasema, wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema na sisi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika wao na wale waliokuwa pamoja nao. Sasa sikia, alipokuwa akisema nao walikuwa hawaelewi, ijapokuwa walikuwa wanasikia. Alafu la pili, alipokuwa akisema nao walikuwa hawapokei, maana walikuwa hawaelewi anachokisema. Tunaenda sawa sawa. Sasa akaingia kwa wanafunzi wale mitume 12, akawakuta wako ndani wanafadhaiko. Sikia, akawauliza, kwa nini mnafadhaika mioyoni mwenu? Akawakuta wanafadhaiko. Sasa kwa nini walikuwa na fadhaiko? Walikuwa na fadhaiko maana hawakuelewa alichokuwa anakisema, ijapokuwa walikuwa wanamuona na walikuwa wanasikia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, walikuwa na fadhaiko maana walijua kwamba kila mwanadamu mwenye mwili akifa huwa arudi. Kwa hiyo walipomwona amekufa wakajua kabisa kwamba harudi, harudi. Sasa ghafla akarudi. Aliporudi akakutana na watu wawili aliokuwa anakutana nao kwenye mkutano wake, na aliyokuwa anakula nao, na aliyokuwa anatembea nao anapotembea njiani kwenda kwenye kazi zake za Injili. Nasikia Alipojitokeza hawakumtambua, wala mioyo yao haikutafasiri kutoka kwa maneno aliyokuwa anayasema. Kwa nini? Maana akili zilikuwa bado zimefungwa. Kwa hiyo akili hazikulipokea lile neno lililokuja na ule ufalme kuja kwenye akili zao. Kwa hiyo zile akili zilipolikataa lile neno, ufahamu wao ukafungwa, haukuweza kutafasiri kile kinachosikika kuja kwenye akili zao. Kwa hiyo wakasikia lakini hawakuelewa. Cheki. Wakatenda sivyo ndivyo walivyosikia. Sasa angalia, alipotokea akajua tatizo liko wapi. Nasema hivi, Yesu alipotokea akaelewa tatizo liko wapi. Angalia ule mstari wa 45 unasema hivi, ule mstari wa 44 unasema, kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikila pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Kwa hiyo alikuwa anakula nao ila hawakuelewa. Alikuwa akisema nao ila walisikia lakini hawakuelewa. Na walikuwa wanakiona anachokisema ila hakikuingia kwenye mioyo yao ili waweze kukitafasiri kile alichokuwa anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia ule mstari wa 45 unasema hivi, alipoona hawaelewi akaelewa shida iko wapi. Iko kwenye akili. Ule mstari wa 45 unasema, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Halafu na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Sasa cheki, walipoelewa alichokuwa anakisema, wakaelewa wanachopaswa kuomba. Nasema hivi, walipoelewa kwamba kwa nini alikufa, alikufa ili mataifa yahubiriwe toba kwa jina lake. Ndivyo anavyosema. Mataifa yasingehubiriwa toba kama hajafa. Kama hajafa. Kwa nini? Kwa sababu walikuweko watu maarufu waliowahi kupita duniani kama yeye, wakafa, historia yao ikaishia pale. Kwa hiyo wasingemwamini, maana wangemfananisha na watu mashuhuri maarufu waliowahi kupita duniani. Hicho ndicho Mafarisayo kilichowakwamisha. Walisema kabisa kwamba Hata wakati wa kina Petro wanazuiliwa kuhubiri, wakawa wanasema walikuja wengi wakapita, leo hao ni wakina nani? Walikuweko watu mashuhuri. Kwa hiyo mataifa yasingepokea habari zake. Kwa hiyo ikasubiriwa afe halafu arudi. Atakaporudi, mataifa watakapokuwa wanaambiwa habari zake, waambiwe mtu mwenyewe alikufa akarudi. Kwa hiyo mwaminini kwamba ana uwezo wa kufanya lolote. Kama amekuwa na uwezo wa kufa akafufuka, kwa hiyo ana uwezo wa kukufufua na wewe. Hiyo ndo maana yake. Sasa walipoelewa sababu na lengo na nia, maombi yao yakabadilika kwamba ni lazima tuhakikishe mataifa yanalijua hilo jina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafikiri huko umenielewa. Ngoja nihame sasa huko. Kwa nini? Ili waelewe mpaka aliwafunulia akili. Kwani akili na ufalme aliouleta vina mahusiano gani? Nasema hivi, kama ufalme wa Mungu uko ndani yao, kwa nini walihuzunika? Kwa nini mnahuzunika? Aliwauliza. Lakini kumbuka ameshawaambia ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Maana alipokuja alikuja akiwa na ufalme. Na uwezo wa kifalme ulikuwa mabegani mwake, ukisoma Isaya. Kwa hiyo akaja na ufalme akauingiza ndani ya watu wake, ule ufalme alipouingiza, maana yake wafurahie. Maana katika huo ufalme ni kufurahi, ni kula na kunywa na nguvu, na si kula na kunywa pekee, bali na nguvu pia ndani ya huo ufalme. Okay. Sasa kama ndani ya huo ufalme kuna kula na kunywa na furaha, kwa nini tunahuzunika kwamba si Yesu amekufa? Maana yake tumaini letu limeisha. Okay. Maana yake hawakuelewa, kama nilivyosema, alichokuwa amekibeba ndani yao. Sasa sikia, kama hawakuelewa, kama wangesambaana Yesu bila kutokea, uwe na hakika ambako wangeenda, wangeendelea kuomba vile vile walivyokuwa wamezoea kuomba. Tunaenda sawa sawa? Sasa basi, Mungu alipoona usikivu wa mwanadamu umeondolewa, Shetani alipokuja au anapotaka kumzuia mtu, asije akapokea kile ambacho anasikia, anashika akili zake. Nasema hivi, Shetani anapotaka kuzuia watu wasipokee kile ambacho Mungu anakiachilia duniani, anachoshika ni akili za watu. Sasa angalia ule mstari 17 Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 unasema hivi: basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama waenendavyo, msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Mataifa wanavyoishi sivyo vile walivyotaka hivyo waishi. Wanaishi hivyo kwa sababu akili zimezuiliwa ili nuru isije. Kwa hiyo sasa kusikia wanasikia, ila uwezo wa kutafasiri wanachokisikia hawana. Kwa nini? Maana akili inayopokea kile kinachosikiwa imefungwa. Kwa hiyo wanasikia lakini hawaelewi. Mfano wake ni huu. Ngoja nikutolee mfano wake. Mfano wake ni huu. Watu wengi sana ukiwauliza kwa nini huwa mnasherehekea sikukuu, huo ni mfano. Ukiwauliza watu kwa nini huwa mnasherehekea sikukuu, utakwambia ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu, kwa lazima tusherekee, maana lazima tufurahie Yesu kuzaliwa. Okay, sio tatizo. Na mimi nasema hivi, sio tatizo. Sasa tatizo linapoanzia ni hapa, kutokuelewa kwa nini mnasherekea. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, mataifa na kanisa wanaelewa kwamba siku hiyo ni ya Yesu kuzaliwa, lakini cheki, angalia mataifa wanavyosherekea, halafu angalia na wana wa Mungu wanavyosherekea. Kwa nini wana wa Mungu wasitofautiane namna ya kusherekea na hao mataifa? Kwa nini wamefanana kusherekea kwao? Kwa sababu walivyoelewa kuzaliwa kwa Yesu sivyo hivyo nia yake ya kuzaliwa ilivyokuwa azaliwe. Kwa hiyo hawajaelewa kwa nini alizaliwa, bali wamefurahia kwa sababu amezaliwa, ila hawajajua sababu aliyozaliwa. Kwa hiyo sasa wakajikuta kanisa la Mungu Na mataifa hawapishani namna ya kuisherekea sikukuu hiyo. Alafu cheki, ilipobadilika ikawa baada ya ibada ya miungu. Unakataa nini sasa? Hii ni ibada ya miungu hiyo, wala Yesu hayumo humo. Watu hawajaelewa nachokisema. Watu hawajaelewa nachokisema. Ngoja nikuonyeshe kwa nini nimesema ni ibada ya miungu. Ni ibada ya miungu. Ishageuka kuwa ibada ya miungu. Ila wewe unaiazimisha, unasema ni kwa sababu ni Yesu amezaliwa. Mimi sikupingi usiisherekee. Huu nimekupa mfano ili ujipime akili yako, uelewa wako na Mungu, ili uelewe ninachokisema. Sasa angalia Luka 9. Luka 9 mstari wa 23 unasema hivi: akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa maana kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakaye kuiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Alafu 25, kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama atajiangamiza na au kujipoteza mwenyewe? Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi nami na maneno yangu, mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo. Sasa sikia, unayemfurahia amezaliwa, haujajua alichokileta. Amezaliwa ili watu wamfuate. Hilo ni la kwanza. La pili, amezaliwa ili watu wajikatae maisha yao na kuyadharau na kuyachukia maisha yao kwa ajili ya huyo aliyezaliwa. Watu hawajanielewa ninachokisema. Na kuonyesha hivi kwa nini huo ni mfano nimekupa sasa, mimi nimekupitisha kwenye maandiko uone Yesu alivyosema huyu aliyezaliwa. Kwa sababu msienende kama mataifa. Kwa hiyo sasa kama hutajua na hautajua unachopaswa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kama anayefurahiwa kuwa amezaliwa, angalia anavyosema, nimezaliwa ili watu wajikane maisha yao, ili waupate ufalme wa mbinguni, ili wayapate maisha mapya, ili wawe na mwenendo mzuri, ili Mungu awe katikati yao, ili Yesu awafanikishe kila wanachokihitaji, ili uzima utawale na afya zao zionekane, maisha yao ya kawaida yaonekane, kila wanachokifanya kiweze kustawi. Siseki. Kwa hiyo usinifurahie kwa kuwa nimezaliwa. Lazima ujitathmini kuja kwako kwangu kama unaweza kunifuata. Kwa hiyo sasa mnafurahia kwa sababu mataifa yametiwa giza akili zao. Kanisa nalo maana yake limetiwa giza kwenye akili. Ndiyo maana hata kumuomba huyu aliyezaliwa hatujui.
Ijapokuwa siku chache zilizopita tulifurahia kuzaliwa kwake, maana yake tunafurahia uwepo wake na ukaribu wake, lakini cheki, tunapojaribu kumwendea kumwomba sasa atusaidie kwa sababu amekuja kuturahisishia, hatujui namna ya kuomba kwa sababu tulivyoelewa sivyo ndivyo tulivyosikia, tulivyosikia sivyo vile tulivyoona na kutazama. Kwa hiyo tumefuata mkumbo bila kujua tunachokifanya. Rana ya kutokujua kitu kifanyacho imetukalia. Kwa hiyo tunasikia lakini hatuelewi. Kwa kuwa hatuelewi, lile neno halizalishi, halioperate. Kwa hiyo watu wanajikuta wako kwenye adhabu kila siku. Kwa hiyo hakuna umaana wa kushangilia kama ni hivyo. Nasema hivi, kama mlifurahia halafu mliyemfurahia hamjui kwa nini alizaliwa, X. Mimi nakwambia ukweli, mimi sikuzuilii kusherehekea sikukuu. Sio kasema Malendeja hizi roho wanavyo zichunguzeni kila roho, mtaanza na kunihukumu kwa maandiko hivyo. Sasa mimi sikuzuilii kusherehekea huyu aliyezaliwa na kumfurahia. Kinachozuilia baada ya kumaliza kusherehekea, kwa sababu hujui hata kumuomba, kwa sababu yeye amezaliwa ili atupe uwezo wa kumiliki na kutawala. Kwa hiyo sasa lazima uwe na uwezo wa kumsikia, kumwelewa na kuzingatia na kushika anachokisema kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Paulo aliwakuta watu wa Efeso wanaishi kama mataifa, akashindwa kuelewa, akamwambia hivi, msiishi kama mataifa. Aliposema msienende kama mataifa waenendavyo, maana yake aliwakuta ndivyo wanavyoenenda. Wanasema wana Yesu lakini hawajaelewa. Hujanielewa nachokisema. Ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa ili unielewe. Angalia ule mstari uliofuata. Unasema hivi. Ule mstari wa 20 unasema, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, vueni kwa habari ya mwenendo. Maana yake Paulo alishangaa kuwakuta watu wamesikia neno la Yesu, wamefundishwa habari za Yesu, lakini wanavyoishi sivyo walivyosikia. Akashangaa sana, akakuta watu ni wakali, ni waongo, hawasamehi. Wakasema, wakashangaa, huu ni mwenendo gani? Huu ni mfumo wa maisha gani? Anasema sivyo mlivyojifunza. Manake kuna namna mlijifunza mkaelewa. Kwa hiyo kama hivi mnavyoenenda, basi mlivyojifunza hamkuelewa mlichojifunza. Kwa hiyo kama hamkuelewa, maana yake hata kuomba kwenu ni kugumu. Ndio maana yake. Kwa hiyo akawaonyesha kundi linavyoenenda, wanavyoenenda, shida iko kwenye akili. Kwa hiyo mataifa walizuiliwa kujifunza Walizuiliwa kusikia kwa sababu akili zao zilikuwa zimetiwa giza. Kwa kumbe shetani anapotaka watu wasimuelewe Mungu na kumsikia na kuona anachokitaka na kukileta, anaenda anazuia akili zao ili wanaposikia wasije wakaelewa, ili wanapofundishwa wasije wakaona, wakaongoka, wakaponywa, wakapokea. Kwa hiyo sasa angalia, kama hawataelewa ni ngumu sana kuelewa wanachopaswa kukiomba. Kwa hiyo sasa, kama kupokea kwa mataifa, kupokea kunakuja kwa kuelewa, maana yake unapaswa kuombea akili yako kila siku na uelewa wako, ili unaposikia uwe na uwezo wa kuelewa unapoomba unachoomba, uwe na uwezo wa kuomba unachokielewa, halafu uwe na uwezo wa kuomba kile ulichokielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, mataifa walibanwa kwenye kusikia na kuelewa. Kwa hiyo ule moyo ukashindwa kutafasiri na kupokea kile kinachokuja kutoka juu. Wakajikuta wana bumbuazi la moyo, ila wameokoka. Bumbuazi la moyo maana yake nini? Bumbuazi la moyo ni kushindwa kuelewa Yesu alichosema, Yesu alichoelekeza, Yesu alichokileta, Yesu alichokiamuru, Yesu anachokitaka, Yesu anachokutaka kwako. Ukishindwa kuelewa namna hiyo, ukaanza kwenda jinsi unavyoelewa kwa akili yako, maana yake unaitwa wewe una bumbuazi la moyo. Kwa hiyo hautapokea kile kilichoko ndani ya ule usikivu. Ngoja nimalizie hapa ili uelewe ninachokisema. Kuna mtu mmoja alibanwa. Nebukadneza alikuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Nebukadneza alikuwa mfalme. Alikuwa kwenye ufalme. Alikuwa ameketi kwenye ufalme. Tuko sawa sawa? Sasa Nebukadneza kilichomuondoa kwenye ufalme sio kutokumjua Mungu. Kilichomuondoa Nebukadneza ni akili yake ilibanwa. Ilipobanwa akapewa uwezo wa kuwa na uelewa wa mnyama, akaenda kujichanganya na wanyama. Ngoja tusome hapa Danieli sura ya 5. Danieli sura ya 5 ule mstari wa 9 unasema, ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukabadilika. Ukabadilika. Ni Danieli sura ya 5 hii. Yes. Danieli sura ya 5 Mstari wa 17 unasema hivi: ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe, na thawabu zako mpe mtu mwingine. Walakini nitamsomea mfalme maandiko haya na kumjulisha tafasiri yake. Kwa habari zako, e mfalme, Mungu aliye juu alimpa Nebukadreza baba yako ufalme na ukuu na ufahari na utukufu. Na kwa sababu ya ule ukuu aliyompa watu wa kabila zote na mataifa na lugha wakatetemeka na kuogopa mbele yake. Aliyetaka kumuua alimuua, na aliyetaka kumwacha hai alimwacha hai. Aliyetaka kumtukuza alimtukuza, na aliyetaka kumshusha alimshusha. Mstari wa 20. Lakini moyo wake ulipoinuliwa na roho yake ilipokuwa ngumu, akatenda kwa kiburi. Aliuzuliwa katika kiti chake cha enzi, nao wakamwondolea utukufu wake. Akafukuzwa mbali na wanadamu, moyo wake ukafanywa kuwa kama moyo wa wanyama, na makao yake yalikuwa pamoja na punda mwitu. Akalishwa majani kama ng'ombe, mwili wake ukaroa maji kwa umande wa mbinguni, hata alipojua ya kuwa Mungu aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme na wanadamu. Angalia, lakini moyo wake ulipoinuliwa akaondolewa kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama moyo ndio unapewa uelewa, ni lazima kwanza akili zifunuliwe. Unasikia nachokisema? Nasema hivi, wale watu aliwaambia hivi, enyi watu wenye mioyo mizito isiyoelewa. Kwa hiyo Paulo akawaambia watu wa Efeso, jinsi mnavyoenenda sivyo mlivyosikia mkaelewa. Maana yake shida iko kwenye akili, ndiyo zimebanwa. Kwa hiyo wanaposikia zile akili zinashindwa kutafasiri yanayosikika, maana na nia yake ilivyo, bali wanakuwa wanasikia na kuelewa wanayoyaona na kuyatafasiri wanaoyaona kwa macho haya yaliyokufa. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo akili inakuwa inayatafasiri maandiko kwa kuyaona kwa macho yaliyofumbuliwa, bila kuyatafasiri kwa macho yaliyofumbwa. Nasema hivi, kama kuna macho yalikuwa yanaona, manake kulikuwa na akili iliyokuwa inaambatana na hayo macho yaliyokuwa yanaona. Tuko sawa sawa? Na kulikuwa na ufahamu wa kuelewa kufuatana na macho yaliyokuwa yanaona kipindi hicho.
Na akili namna ilivyokuwa inapokea na kutafasiri. Sasa basi, Biblia inasema hivi, walipokula wakafumbuliwa macho. Kwa hiyo wakaona tofauti na walivyozoea kuona, wakasikia tofauti na walivyosikia kusikia, walivyozoea kusikia, wakaelewa tofauti na walivyozoea kuelewa mwanzoni. Sasa angalia, Mungu alipokuja Eden hakuja kurudisha macho yaliyofumbwa. Ndivyo Biblia inavyosema, wakara wakafumbuliwa. Kwa hiyo kuna macho yalifichwa na ufahamu wake wa hayo macho, namna anavyotazama na kuelewa, na wenyewe ukafichwa, na akili zake za kupokea na kutafasiri mambo na zenyewe zikafichwa, zikafumbuliwa akili zenye uwezo wa kuelewa na kutafasiri, halafu ukafunuliwa ufahamu wenye uwezo wa kuelewa mambo anayoyasikia na kuyaona. Sasa sikia, macho hayo yalipofumbwa yakafumbuliwa macho yasiyokuwa na uwezo wa kuona inavyopaswa kuona. Mbili, ukafunguliwa ufahamu wenye usiokuwa na uwezo wa kuelewa kile kinachosikika. Tatu, ikafunuliwa akili yenye isiyokuwa na uwezo wa kupokea na kutafasiri kile kinachosikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tukahitaji kumsikia Yesu upya. Kwa hiyo tukasubiri Yesu azaliwe, halafu tuyakatae yote tuliyoyaelewa, tuliyoyaona, tuliyoyashika na kuyapokea, tuyakane, ili sasa tumfuate, halafu atuelimishe, atupe uwezo wa kuelewa kama tulivyokuwa tunaelewa mwanzo, atupe uwezo wa kufunuliwa macho ya kuona tofauti na jinsi tulivyozoea kuona, atupe uwezo wa kupokea tofauti na namna tulivyozoea kupokea, atupe uwezo wa kutafasiri kile tunachokisikia tofauti na jinsi tulivyozoea kusikia. Sasa angalia, watu walipokuja wakashindwa, wakabanwa ili wasiupokee ule uwezo, wakajikuta wanapokea jinsi wanavyoona, wakaelewa jinsi wanavyoona, wakashika jinsi wanavyoona, kisha wakaenda kuomba jinsi walivyoona, wakakwama. Sasa angalia, Roho asema hivi, sikia, Yesu alichokuwa anafundisha hapa duniani ili mwanadamu uweze kufanikiwa katika Mungu, alikuwa anafundisha ili wewe urudi kwenye uwezo wako, kwenye ile hekima, uweza na neema na ufahamu na kila ambacho mbingu zinakitaka uwe nacho. Hicho ndicho Yesu alichokuwa amekuja kukileta hapa duniani. Alikuja kuleta tuwe na uwezo wa maarifa, kisha tuwe na utere. Alikuja kuleta hekima ili hekima iweko nyingi. Alikuja kuleta uwezo wa kuelewa ili tuwe na uelewa wa mambo yasiyoonekana, ili kwamba imani inapokuwa inayangoja yasiyoonekana tuwe tunayaona kabla tujayapokea. Imani inapokuwa inayatafasiri mambo yatarajiwayo ili tuwe na hakika kwamba yatatokea. Kwa hiyo tunapokuwa tunaishi, tunakuwa hatuishi kwa yale tunayatazama, tunakuwa hatuishi kwa yale tuliyokuwa nayo mkononi. Tunakuwa tunayaona yale yasiyoonekana, ili kwamba tunakuwa tunaishi kana kwamba yamekuwepo, lakini kumbe Bado haijatokea. Hicho ndicho Yesu anachokitaka. Kwa hiyo kama watu wamekwama kuyasubiri na kuyaelewa na kuyaona yasiyoonekana, cheki walivyoenda, wamejikuta wameshika yanayoshikika. Yesu alipowaendea, walipokwenda mbele yake, akawaambia, tazama, mnasumbukia ya kesho, ya kesho itajisumbukia yenyewe. Mnapokuja kuniomba yanayoshikika, hayo yamebeba maovu, yatosha kwa siku maovu yake. Maana yake mlielewa vibaya, mkapokea vibaya, mkaamini vibaya, mkakwama vibaya. Kwa hiyo anachokitaka kwa mwanadamu na kwa kanisa lake kwa wakati huu, kila usimamapo kuomba, lazima kitu cha kwanza ombea akili zako. Hilo ni la kwanza. Nasema hivi, maana akili tulizo nazo hazina uwezo kuyatafasiri mambo ya Mungu. Kwa hiyo ni ngumu kuelewa unachopaswa kuomba ukiwa kwenye maombi, kwa sababu kitu chenye kukuelimisha kimehakipo, kwa lazima mpaka kije. Kwa hiyo jambo la kwanza, ombea akili zako ili zifunuliwe uweze kuelewa kilichoandikwa kwenye hilo andiko unachotaka kukiomba. Hilo ni la kwanza. La pili, omba uwezo wa Mungu uje ndani yako ili ulielewe neno unalokuwa unalisikia linalosikizwa ndani yako na ufahamu unaoingia kupitia mawazo na kupitia mtazamo. Unanisikia nachokisema? Nasema hivi, jambo la tatu, ombea macho yako ya rohoni au ya moyoni yaweze kuona picha iliyo mbali kabla haijaja kwenye macho ya kawaida. Watu hawajaelewa. Nasema hivi, ngoja nikupe mfano huu. Sasa hivi nikikuuliza unamjua shetani? Yaani shetani unamjua? Maana yake humjui. Ila ndani yako una picha yenye kuona bila kumuona kwamba shetani anafanana, ana mapembe, ana masikio marefu, ana macho ya hivi, ana meno marefu, ana makucha marefu, analimkia, anatisha. Kwa hiyo unakuwa unaiona ile picha, si ndio? Okay. Sasa futa huo uwezo wa kuona hivyo. Sasa omba uwezo, kwa sababu ulionao huo sio uwezo wa Mungu, ni uwezo wa shetani, ili ufahamu wako umwelewe sana shetani, ili uishi kwa hofu, kwa kumwogopa. Ndio maana watu wanamwogopa sana shetani kuliko Mungu. Tunaenda sawa sawa? Sasa Roho Mtakatifu anachokitaka kwa watu wake ni kuomba uwezo wa kuona picha za maisha na mwenendo na tabia za Mungu unavyopaswa kuishi. Ukiwa unaona nje, uwe na uwezo wa kuona kama unavyoweza kuona picha ya shetani bila kumwona kwa picha ya macho ya kawaida. Hivyo umenielewa? Sasa maana yake lile neno litakapokuwa linahubiriwa au linasikizishwa ndani yako, linakuja na picha ya vile litakavyokuwa, linakuja na matokeo, linakuja na sauti Linakuja na njia, linakuja na lugha na maneno utakavyoliomba. Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa neema ambayo umetupa saa hii, kwa majira haya. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya wema wako na uaminifu, maana majira haya, e Bwana, yamewadia kwa ajili ya kusudi la milele. Nakushukuru kunipa uwezo siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Neema hii ifunuliwe kwa watu wapate kuelewa wanachopaswa kuomba, sio kile wanachopaswa kuombea. Mungu, katika jina la Yesu, na waombea wote waweze kupewa uwezo na neema ya kuelewa mambo ya mbinguni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana.